Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Hii vita ya Matiang'i na GACHAGUA ilianzia hapa siku ambayo Rigathi GACHAGUA alitaja majina ya watu ambao ana uhakika hawawezi kabisa kugeuka watu. Kataja Martha, kataja sio kina nani, tusiandikie mate, tuna wino ndugu zangu. Kwa hiyo vita ilianzia hapa. Angalia hii video ya Rigathi GACHAGUA.
So between myself, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembeya, those five leaders cannot betray the people of Kenya. And among us tutatoa mtu mmoja wa kung'ang'ana na William Ruto. Tumekubaliana? Na
Haya, sasa baadaye mambo yakawa mengi sana, watu wakawa wanazungumza vitu tofauti tofauti, na mimi nikawa miongoni mwa watu ambao walitoa comment, nikasema hapa lazima kuna kitu kibaya kinaendelea, kwa sababu utawatajaje hawa watu wote alafu unakosa kumtaja Matiang'i? Alafu na nyewe wenyewe mnajua namna ambavyo watu wanamkubali Matiang'i, mbona kwa nini hakumtaja? And hapo katikati vitu vingine vikawa vimetokea, mliona NDC ya Jubilee, Uhuru Kenyatta, Matiang'i akawa ameenda pale. And again pia hapo katikati si nyie mmekuwa mkiona utofauti ambao upo kati ya chama cha Uhuru Kenyatta Jubilee, and mmekuwa mkiwaona kina Jeremiah Kioni, kina nani wale wakiwashambulia kina Rigathi GACHAGUA na vitu kama hivyo. So ukawa kuna utofauti, so watu wakawa na connect dots kwamba unajua utofauti wa GACHAGUA na Matiang'i inaweza ikatokea kupitia Jubilee, kwa sababu Jubilee kuna watu ambao wamekuwa wakimshambulia Rigathi, and at the same time Matiang'i yuko pale Jubilee. Kwa hiyo tofauti ya automatic lazima itafanya nini? Lazima itatokea. But again leo sasa ndo vitu vikawa vinaonekana wazi, kwa sababu Rigathi GACHAGUA ikawa naye anaendelea kabisa kumshambulia Matiang'i, and ilianzia tena hivi sasa vita ya leo.
Discussing theories. I am a very experienced politician who have delivered two presidents to this country. And I know how to make a president. There is no president you'll make in a boardroom. Presidents are made in the field. Si ndio? So sisi ni watu ya mashinani. And you must go and mobilize people and inspire them. And you must have content. People must remember what you say 1 month down the line. That is how you become a president. So sisi tuko hapo na tunasukuma ground, and I want to encourage all of you. Mukitoka hapa murudi kwa ground. There are five options on how you get elected as an MCA, MP, senator, governor or president. Option number 1, ground. Option number 2, ground. Option number 3. Option number 4. Option number 5. There is no other formula. Unajua mimi naona watu wako na mastori mingi. Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ati kwa social media he can be president. Ati unaweka picha, oh, the sixth. That cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. And you must inspire the people of Kenya. If they admire you, you must translate that admiration to votes. If they believe in your philosophy, you must convert that belief into votes. That can only be done by aggressively going to the people and mobilizing them to agree to back you for whatever position that you want. So all of those of us who are in DCP, our slogan is Sikiza Wake. Please, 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 we don't want to hear you in Nairobi unless you contest here. Wale watu tunataka hii town ni ile watu wana contest hapa Nairobi. Hata mimi naishi hapa Nairobi 2 days a week. Nakuja kuoga nini nikae mtu ya town. Lakini mimi ni mtu ya mashinani. I have no business in this city unless I'm looking for a city here. So mimi nakuwa Nairobi 2 days in a week nikitafuta kura hapa Nairobi. Then lazima niende mashinani. And I want to encourage all of you, please stay to the ground. Msidanganywe na mtu ati hii mtandao kuna pahali itapeleka wewe. Hii mtandao ni mzuri ikitangaza pahali ulikuwa kwa ground. The relevance of online space is to inform people where you are on the.
The conversation must be ground. You are mobilizing people on the ground. And then the online space is very important to capture your activities on the ground. But ukiwa huko kwa mtandao huendi ground, shauri yako. Usikuja kulia kwangu ukikosa nomination. Yeah? Si ndio? Yeah, hata kama wewe ni rafiki yangu, kama huendi ground, mimi sina urafiki na wewe. Tukae marafiki, tutembeleane, birthday ya watoto, hiyo ni sawa. Lakini mambo ya siasa, if you want to be my friend and to be close to me, you must stay on the. Na hakuna formula ingine. Let us stay on the ground. That is the only way. Na ndio sisi saa hii tunaenda Bisil, tuko na mkutano huko ya 20,000 ma tunaenda kuzungumza na mashemeji yetu huko na kuwapatia maneno mpaka masikio ikuwe moto.
Ukimsikiliza GACHAGUA vizuri hapo utagundua anamzungumzia Matiang'i. Nitakuelezea kivipi. Before niendelee, tunamalizia hii project kwa sababu nataka nikupe pia jibu la Matiang'i, kwa sababu Matiang'i ameongea. Alafu Matiang'i napenda namna ambavyo alivyotulia na majibu yake, yani majibu fulani makali lakini kwa upole. But wait, tunamalizia hii project ya Koyonzo Special School and kwa ndugu zangu ambao wanaulizia Double J unazungumzia nini hapa, Double Updates nina familia nzuri sana, Double Updates family ambayo each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunakuja pamoja, tunachanga kidogo kidogo ambacho tumepata, moja kwa moja tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Na this time round tuko Koyonzo Special School, we are winding up hii project kwenye hii video and kwa mtu yeyote ambaye ataguswa, basi wewe mwenyewe utaamua ni kitu kipi unaweza kufanya, but right now kwanza sikiliza kupitia mwalimu wao kitu ambacho anazungumza hapa. Hawa watoto wanahitaji usaidizi na wametuomba sisi tuwe part ya watu ambao jamani wanaweza wakategemea kwa kipindi hiki kwa kidogo chetu ambacho tunaweza tukapata. Kwa wasikilize ndio tuendelee.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like, we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musondi. Beverly Musondi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physically impaired. She's also autistic, and she's living positively. So every day we administer
Water, si ndio? Haihitaji maji mingi, na maji ikiingia hapa ndani si itajaa.
RVs so that she gets on living with life.
Sasa mboga zitakuwa ndani ya maji, na zikiwa ndani ya maji zitafanya vizuri?
I also have Mombo here.
Ha?
Ravin Mombo is a total orphan boy.
Hapana, the excess water, si ndio? Unaweka mahali kama hapa, hapa the garden house, hapa
He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on.
maji ya hiyo roof itaingia
And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian.
hivi ilivyo kwa ghorofa. I know you people live in building ghorofa iko down.
So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken,
You have to suspended garden. Tunaelewana?
we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought.
Mtashika kwenu mkono. Na si utapika, uko nje na unashikilia matapika.
The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home.
Unasikia? Ha?
We also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, And Mombo is living, doesn't get food even at home.
Tuende nyumbani, tutaanza kutembelea watu kwa maboma.
So I also have someone, Samuel here, is autistic, he's blind, and they don't have speech. So I also have, I think you can say your name. What is your name? What is your name?
My name is Dan Bahati.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy. He's blind. He's also mentally retarded, so he's also under multiple class. So I really want to request that the team Double Update, if they can come in for our aid, because we are having many challenges. Even the workers are not enough, because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we will really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Okay, sawa. Kwa hiyo kama utakuwa umeguswa kwa namna moja au nyingine, sio lazima pesa, lakini kuna watu wengine ambao wanaweza wakawa na mahindi, maharagwe, sukari, sabuni. Double J nimepata hapa nina sukari kilo 1. Unanipigia tu unaniambia uko sehemu gani, nitakuja kuchukua kama itakuwa ni distance ambayo inaeleweka, si ndio? But kwa wale ambao wako mbali, tunafanyaga challenge ya 150, juu yake chini yake bado inashikilia sehemu. Kwa hiyo usihisi kama unafanya kitu kidogo. It's not that easy, but again at the end of the day, watu lazima wanajinyima. Mimi nina uhakika tuna shida nyingi sana huku nje, and mpaka mimi mtu naona natoa hata 10, 20, 50, trust me, waga nashukuru sana kwa sababu najua sio rahisi and sometimes inakosekana kabisa. Kwa hiyo mtu akipata 20 na anatamani kusupport watoto, mimi kwangu waga ni kitu kikubwa. Kwa hiyo usiogope chochote ambacho unaweza kufanikiwa kupata, mimi naamini ita play part kubwa sana. Now let me talk about speech. Ilikuwa speech ndefu kidogo, lakini nikawa nimeichonga kwa dakika 3 hivi, nikasema hiyo ndo nitakuonyesha, then tutaizungumzia, then nitakuletea sasa majibu ya Matiang'i. Kama nilivyokuambia, Matiang'i ametulia sana eh? Alafu Rigathi anaga breaks, ni mtu akiona yeye akiona hivyo hivyo ndo ataizungumzia. So talking about haupati nafasi kwa mitandao ya kijamii, haupati nafasi kwa boardroom, unapata nafasi kama tu utaenda mitaani, unapata nafasi kama utachangamka na nini na vitu kama hivyo. Matiang'i amezungumziwa sana na ni mtu ambaye mpaka dakika hizi hapa tunaongea sorry, ukiingia mtaani utaona hizo comments hata kwenye mitandao ya kijamii sorry, au utaona watu wanasema Matiang'i amepoa sana, sio mtu wa kutembea tembea sana, sio mtu wa kuongeaongea sana, tunataka kumuona anatembea sehemu tofauti tofauti. Umeelewa eh? Yaani afu pia ukiangaliaga namna ambavyo watu wanampost, wengi sana huwa wanampost wakisema huu ndo the best, huu ndo tunampa, huu ndo tunafanya nini. But again kwake Rigathi kwa anavyoongea, si utaona kabisa huu ni mtu ambaye anajaribu kuonyesha kwamba jamani, Mbona Matiang'i amepoa sana, mbona ni baridi baridi, mbona atembei, mbona na nini? Yaani ukimsikiliza tu Rigathi GACHAGUA utaona kabisa anamshambulia, but indirectly. Ndio maana kuna sehemu anasema siwezi kuwa rafiki yako kama wewe hutaki kutembea, siwezi kuwa rafiki yako sio kama huwezi kufanya nini. And I think utofauti upo na ipo inaonekana kabisa, but nimependa namna ambavyo Matiang'i amejibu. Jamaa amepoa sana. Yaani Matiang'i sometimes I think amelearn, amejifunza vitu vingi. I don't know the reason why at some point pia Rigathi lazima ajifunze jamani. Tusiongee ukweli, tusiongee uongo, sorry. Tuongee ukweli, si ndio? Tusiongee uongo. Rigathi anataka kulearn. Rigathi peleka vitu polepole pia. Sio polepole lakini usiwe mtu ambaye uko speedy sana kujudge, speedy sana kuongea na nini na vitu kama hivyo. Hivi ndio walivyomjibu, hivi ndio namna ambavyo walijibu Matiang'i, alafu ndo nitaizungumzia pia kiundani kidogo.
I've said in other environments before that our patience will be tested. Our perseverance will be tested. Our sense of patriotism will be tested. But we must overcome those temptations and work together, because the people of Kenya expect that their leaders will work together. So I don't want to go into, because the infrastructure we have in the opposition is already actually laid out. We have two conveners of the team, Honorable Martha Karua and Honorable Kalonzo Musyoka. We have an official spokesperson who heads the secretaries now, the Honorable Dr. Mukhisa Kituyi. And then the other structures that already have been set up, the Honorable Kipruto Kirwa heads the Coalition Building Committee, and he has drawn in a lot of other people and leaders from other walks of life. It's an institution. So we have to act in an institutionalized manner. So one thing I will not do, to be frank with you, is I cannot speak on the sidelines of that infrastructure when I do not have the authority of the conveners or the authority of the spokesperson to address certain matters. And these leaders at the right time will address these issues. But everyone knows this, and I pointed this out. This is a journey that we are walking. And this is what will test our political maturity. It will test our leadership skills, our sense of inclusion, and our patience. And for us, us used here to include people like myself who are interested in national leadership, I'm willing to be as patient as time and the Lord will allow, and stay the course, work with the people of Kenya, and make my contribution and be a leader. The arguments you see are actually good if you look at them from a positive point of view. Just imagine if we were in a country where the thinking of one person
Nice one. Naweza nikasema Matiang'i ametulia sana. And najua kitu ambacho kinamsumbua Matiang'i. Unajua Matiang'i hataki kutengeneza hiyo utofauti na watu. Jubilee ilishajitokeza kupitia kina Jeremiah Kioni, kina nani, wakasuggest huyu ndo mtu ambaye atapeperusha bendera yetu. You understand? But at the same time ni mapema akisema mimi naenda na Jubilee itaanza kuleta vitu vingi. Kwa hiyo lazima aende polepole. Yaani lazima aende step by step. Hivi vitu sio vitu vya kukurupuka tu. Hey, sasa mimi niko huku, mimi niko huku, hapana. Tulia. Sio kama watu hawafanani. Mtu kama Rigathi ashasema yeye ndo the best. Yes, ndo yani yeye ni yeye tu, and hata oh, niko na experience hakunaga, yeye hawezi kuweka president. Anaweka president vipi? Anaweza akasupport tu, not kuweka. Kwani yeye anaweka kwa nini? No, vitu kama hivyo ndo hatutaki sisi kama wananchi. Umeelewa? Tulia, watu step by step, pole pole. Kila mtu ana njia zake za kupita. So wewe njia ambayo umepita ndo kila mtu atapita. Sio kama tunaelewana. So na I'm 100% sure the only thing ambayo inampa wasiwasi kidogo hapa Matiang'i ni mimi sitaki kugombana na ndugu zangu. Kwa hiyo sitaki pia kuonyesha kwamba I'm not interested kuenda na chama chenu. Pole pole anajaribu kubalance huku. Haimaanishi Rigathi anataka kumtoa. Kwani mbona Rigathi anaongea kana kwamba yeye ndo msemaji wa opposition? Mbona anaongea hivyo? Mbona anataka kuleta ugomvi? Mbona anataka kuleta utofauti? We understand, lazima watembee, lazima waongeleshe watu. But lazima pia na yeye at some point apoe mambo yaende. Na pia nirudie, opposition hakikisheni mnatembea kwenye njia moja jamani. Tunawaomba kabisa kabisa kabisa, hakikisheni mnatembea kwa njia moja. Yaani swala la mtu kusimama kusema yule hapana, yule hapana, alafu tena ni opposition, ndugu zangu, hapo hatuwezi tukapiga hatua. Ndio kitu ambacho mimi nawaomba. Before niendelee, nina matangazo hapa, na matangazo hii inawafaa sana ndugu zangu ambao wako Washington DC, Marekani. Hii ni good news. Tazama. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, Mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani, na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Alright, kwa hiyo ukifika Serengeti Restaurant and Lounge nipigie simu niambie Double J, si nimefika kwenye mgahawa hapa. Kwa hiyo mimi nataka mboga ya kienyeji hiyo ambayo ina maziwa hiyo. Si ndio vitu ambavyo mnamiss kutoka nyumbani? Mimi naitaka hiyo hiyo. Naitaka yani hiyo chapati nini mandazi nazitaka kabisa hizo. Utapewa and I'm very sure utafurahia sana. Ni sign out right now, sina mengi ya kuzungumzia or ya kuzungumza. Nipe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure you subscribe kwa wale ambao bado, and naamini everything will be all right. Bye bye.